Akiwa katika baraza la madiwani wilaya ya Njombe, mkuu huyu amesema kuwa ameshangazwa na tabia ya wazazi walio wengi kutotimiza wajibu wao wa kuwalinda watoto muda wote kiasi cha kuhatarisha usalama wa watoto wenyewe.
Watoto wetu, tuangalie watoto wetu, tafute kwa akili pia kwa kuangalia watoto wetu. Tusimame kabisa katika swala hili, tuhakikishe kwamba wazazi wanaangalia watoto wao. Wazazi wapeleke watoto wao shule asubuhi, wawakabidhi shuleni, halafu wafuate sasa kutoka wazijue.
Julius Salingwa, yeye ni diwani wa kata ya Kidegembye, amesema kuwa kwa sasa wananchi wameingiwa na hofu kubwa juu ya mauaji hayo, huku akisema kuwa kama halmashauri tayari wameanza mpango mkakati wa kuwabaini waganga wa kienyeji wanaofanya kazi bila kuwa na kibali maalum.
Taharuki ni kubwa sana kwa wananchi na hasa hususan usalama wa watoto sasa hizi baada ya kuwa mmejitokeza ile janga la mauaji ya watoto na kutekwa. Kwa maelekezo ya jeshi la polisi, kuna wakati wanadhani wao inahusiana na mambo ya ushirikina, lakini pia tumeona baadhi ya mikakati kama haitoshi kwamba mzazi au anakwenda tu kumpeleka mtoto na kurudi. Tumefikiri mkakati tulio nao sasa sisi kama halmashauri ya Njombe ni vizuri tufike mahali kwanza tuhakiki waganga wa kienyeji walio maeneo yetu.
Kwa upande wa jeshi la polisi mkoani Njombe hii leo limekutana na waandishi wa habari na kusema kuwa limeongeza doria zaidi ili kuwabaini watuhumiwa wengine, huku akikiri kuwa jeshi hilo linawashikilia watu wawili wanaojihusisha na matukio ya utekaji wa watoto, huku akiongeza kuwa jeshi hilo linawashikilia watu wengine wawili, Maria Mgeni mkazi wa Kihesa kwa kujaribu kujiua na Zebedayo Mgurunde mkazi wa Matalawe kwa kujaribu kujiteka.
Maria Mgeni, miaka 26, Mkristo, mfanya biashara ndogo ndogo aina ya mboga mboga na matunda, alijaribu kujiua kwa kunywa sumu ambayo bado haijajulikana ni sumu ya aina gani, na alijichana yeye mwenyewe kwenye maeneo ya tumbo na kitu chenye ncha kali. Mtuhumiwa anashikiliwa na polisi, upelelezi unaendelea. Kujaribu kujiteka, na wakati anasema hivyo alikuwa ametumia simu ya Baba Flora, na Baba Flora aliact kama ndio mtekaji wa huyu bwana ambaye amekopeshwa hizo fedha. Alifanya hivyo ili kutoa taarifa hizo za uongo kwa niaba kwamba asiweze kulipa deni ambalo alikuwa amekopeshwa. Tumeongeza doria mara mbili zaidi.
Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.